Karibu tena katika chaneli yetu ya T4B Skills, chaneli ambayo inakupa maujuzi ya aina mbalimbali kwa kujifunza mambo mengi katika nyanja mbalimbali. Leo tukiwa katika somo letu tukiwa tuna WordPress. WordPress ni nini? WordPress ni sehemu ambayo unaweza ukatengeneza tovuti yako. Kuna umuhimu wa kuwa na tovuti ikiwa kwamba wewe ni mtu binafsi, ni mtu mfanya biashara na mtu ambaye una labda ni mwandishi. Kuna umuhimu wa kuwa na kuweka tovuti zako, tovuti yako. Tovuti inakusaidia wewe kutambulisha biashara yako, yaani ni reception ya biashara yako. Mtu ukimpa tovuti yako itakuwa tayari kujieleza wewe ni mtu wa aina gani au unafanya shughuli gani. Kwa hiyo WordPress inatusaidia sisi kutengeneza tovuti. Unaweza ukatengeneza tovuti kwa kulipia, aidha ukatengeneza tovuti bure. Kuna njia zingine mbalimbali ambazo unaweza ukatengeneza tovuti katika WordPress. So somo hili nitaka kwamba kuna kipengele ambacho nimeshaongelea, lakini kwa leo ningetaka niongelee marudio fulani ambayo labda ungetaka kuyajua. So ningetaka nikuonyeshe namna gani ya kucustomize tovuti yako ikiwa kwamba tayari una tovuti na unataka kuipa muonekano, appearance. Ni namna gani unaweza kufanya hivi? Kama sisi tuna tovuti yetu hapa mfano. Oh, I'm sorry. Yep. Tuna tovuti yetu hapa. Tovuti yetu hii mfano hii hapa. Tunataka tuibadilishe muonekano. Tovuti yetu ni hii hapa ambayo tunataka tuibadilishe muonekano, jinsi ya kuonekana. Kwa mfano unavyoiona hivi. Sasa unawezaje ukafanya ili kubadili muonekano wake? Kwa hiyo ukitaka kubadili muonekano wa tovuti yako, sehemu ya kubadili muonekano wa tovuti yote ambayo ni ya WordPress, unakuja kubadili hapa kwenye appearance. Appearance unaweza ukabadili kwanza, inategemea na theme gani ambayo unaitumia. Lakini katika kufanya yote hayo unatakiwa uje hapa kwenye appearance. Baada ya kuja hapa kwenye appearance, utakuja hapa kwenye neno theme, customize. Una click hiyo hapo. So ndo kama hivi inavyofunguka, na hivi ndivyo ilivyo muonekano wa tovuti yetu. Kumbuka kwamba theme unaweza ukazitafuta katika sehemu mbalimbali, na kuna namna nyingi ya kuchukua hizi theme kuziweka katika tovuti yako. Theme ni ule muonekano wa tovuti. Kwa mfano, mimi nataka muonekano wangu uwe wa rangi ya blue, tovuti yangu na rangi ya blue, hiyo na rangi hii. Kwa hiyo sehemu ambayo imeandikwa appearance kwenye tovuti, kwenye WordPress ndio sehemu ambayo unaweza ukafanya hivyo. Vile vile inategemea wewe unatumia theme gani ambayo inaweza ikabadilisha huo muonekano. Na unaweza ukabadili hii theme na ukaweka nyingine. Kwa mfano hapa kuna nyingi ambazo unaweza ukabadili. Unaweza ukaweka hii kwa mfano, unaweza ukaweka hii, unaweza ukaweka hii, au tunaweza tukasearch mfano. Zipo za aina nyingi kulingana na kile wewe unachokitaka. Baada ya kupata, ni muda sasa wa kuiweka katika tovuti yako. Mfano umetafuta theme alafu umependa muonekano, ni muda wako sasa wa kuchukua. Oh my God. Baada ya theme kuja kuiweka hapa, ni muda wako sasa kuanza kuitengeneza muonekano vile wewe unavyotaka. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilitaka kufundisha, namna gani ya kuweka theme katika tovuti yako. Ni njia rahisi, nimekuonyesha hatua kwa hatua namna gani unaweza ukafanya hivyo hatua kwa hatua. Kitu cha pili ni namna gani unaweza kuweka plugins kwenye nani yako ya WordPress. Hizi ni kama vile app fulani ambazo wewe unazitakiwa kuziweka katika plugin. Siku zote ndio kama hizi plugin hizi hapa.
Hizi hapa. Kwa hiyo hizi plugin ndio zinakupa wewe namna gani unataka kutumia. Kwa mfano unataka uwe na kitu ambacho kinataka kimfano, unataka uwe mteja wako awe anaona kitu fulani. Kwa hiyo hizi plugin ndio zinakupa wewe namna ya kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza uka download kulingana na mahitaji yako. Kwa mfano mimi nataka tovuti yangu iwe na forums. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nifanye ni kwamba natakiwa niende kutafuta forums, plugin ya forums, wait. Forum. Kwa hiyo unaweza ukaona hivi forum hii hapa, nyingine hii hapa. Kwa mfano mimi nataka tovuti yangu kuwe kuna sehemu ya kuchati. Unaweza ukaandika chat. Yaani watu wao wananiandikia. Kwa hiyo unaweza ukaandika chat. Kwa hiyo unaweza ukaona chat hizi hapa. Kwa hiyo unapoweka hii ni kwamba chat itakuwa inaonekana kwenye tovuti yako. Sasa ngoja nikuonyeshe mfano hapa hii inavyotumika. Kwa mfano hii hapa ninaiweka kwenye tovuti yangu, na click hapa, baadaye nina activate, ni active na kuiactive ili isome kule. So nawezaje kuinani sasa ile ambayo nimeiweka ya chat ndio hii hapa. Sasa naanza kuicustomize, niipe muonekano jinsi gani inaweza ikaonekana. So ninapoipa muonekano, tuje sasa tuiangalie huku. So unapokuja kuiangalia huku unaiona ndo hii hapa. Kwa hiyo hapa hivi unaweza ukachati, inakuwa inakupa urahisi. Kwa hiyo hapa imechobaki, unaweza ukaweka namba ya simu katika customize huku. Oh, na tu customize hii hapa, tunaweka namba yetu ya simu. Baada ya kusave tuje turudi refresh. Kwa unaona baada ya kuweka namba hapa hii inakubali. Kwa hiyo tunaweza tukachati na hii hapa. Kwa hiyo hizi plugin zinakusaidia wewe kutumia tovuti yako. Kwa mfano ukitaka kuweka kitu chochote, labda mteja awe ana uwezo wa kufanya tovuti na muonekano, au uwe una uwezo yani ni kama app fulani ambazo mfano wewe una simu sasa hizi huwa ni kama app ambazo zinakusaidia wewe kuiendesha simu yako. Kwa hiyo labda ukitaka kubadilisha rangi ya simu yako, labda unataka kubadilisha muonekano, basi itatakiwa download app ambayo itakuwa inakuwezesha wewe kufanya vile. Hiyo kama unataka kuweka alarm kwenye simu yako, basi itakusababisha wewe udownload app ya alarm ili kuwezesha wewe kufanya vile. Kwa hiyo hii nayo, mfano ukitaka kuweka form, mteja anajisajili, kwa hiyo unatakiwa download plugin ambayo inakuwezesha wewe itakuwezesha wewe mteja kujisajili. Kwa hiyo hiyo ndo njia rahisi rahisi ambazo unaweza ukazitumia katika kuitumia WordPress. Na ikiwa kwamba hii plugin ikiwa kwamba uitaki, unaweza ukaiondoa, na katika kuondoa mfano ndo hii hapa, una deactivate, una apply, so inakuja hapa inactive, baadaye una delete. Kwa hiyo ikiwa kwamba hujahitaji, labda umeona sio sahihi, unaweza ukaiondoa kwa namna hiyo hapo. Kwa hiyo hizo ni njia mojawapo rahisi ambazo nilitaka nikufundishe namna gani ya kutumia WordPress. So hapa nataka nikuonyeshe baadhi, kwa mfano baadhi ya plugins zinazofanya kazi. Kwa mfano ukiangalia hapa nina job open. Kwa hiyo hii ni plugin ambayo inakusaidia tovuti yangu iwe watu wao wana apply job online. So ngoja niangalie. Sure.
Kuna hii nyingine hapa account hizi. Ukitaka labda uwe na account katika tovuti ya account katika tovuti yako, basi itakuwa inakuwezesha wewe kufanya hiyo kazi kiurahisi sana. Na vile vile kuna mambo mengi ambayo unaweza kufanya katika tovuti hii ya WordPress, ni rahisi sana.